Kwanza alitumia mafuta alivyolazimisha, alivyoingia chumbani alitumia mafuta. Mara ya pili hakutumia mafuta. Mara ya kwanza nilipata maumivu makali, mara ya pili sikupata maumivu makali. Yeye alinishika nguvu.
Vipimo vinasema ameingiliwa. Sasa
Tuna ripoti hapa kutokea katika kata hii ya Kibosho Magharibi iliyopo hapa mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii tunaye binti ambaye ametueleza mkasa wake uliomtokea kwa akimtuhumu baba yake mzazi kumuingilia katika nyumba ambayo wanaishi, na hii inadaiwa ya kwamba ni baada ya yeye kugombana na mke wake. Sasa tunaye binti hapa aweze kutueleza, kwa sababu tayari wamekwisha kwenda polisi, lakini pia wamefanya vipimo, na binti huyu anasema kwamba baba yake alimvuta ndani kuanzia majira ya saa 5 usiku na kumwachia majira ya saa 11 alfajiri, ndipo ambapo binti alimtumia ujumbe mfupi mama yake kumweleza kile ambacho kilichotokea.
Baba alinichukua kuanzia saa, alinifuata, alinichukua akanipeleka chumbani kwake. Akanipeleka kitandani akanianzia saa 5 mpaka saa 11. Ndipo nikaanza kumwandikia mama message saa 11 na kumueleza. Ndio. Kwa mna urafiki wowote. Ndio. Mama alikuwa kwa Kibosho kwa bibi, kwa mama yake. Ndio. Siku ya kwanza ambayo ni siku ya Jumanne, baba alinichukua, asubuhi alinipeleka chumbani kwake jioni. Alivyonipeleka chumbani kwake alinianzia kuanzia saa 5 mpaka saa 11. Siku ya pili alinifuata kitandani kwangu hakufanikiwa siku ya pili alinifuata akafanikiwa. Siku ya tatu hakuweza kunifuatilia lakini hakuweza kufanya kitu chochote. Ndio.
Siku ya pili ilikuwaje?
Siku ya pili alinifuata kitandani mimi nikiwa nimelala. Nimelala mdogo wangu akamsogeza mdogo wangu pembeni akalala katikati. Nikajikuta amenitoa nguo zote, nimsami purukushani nikaa nampigia mateke nikaamka nikaenda chumbani kwa mdogo wangu.
Kwa muda wote tayari alikuwa ashakuingilia.
Ndio.
Hiyo ni mara ya pili.
Ndio.
Na wakati anakuingilia, wadogo zako ambao walikuwa wamelala pembeni na umedai kwamba ulikuwa ukipiga kelele, hawakuamka?
Huyo mmoja ni mdogo hakuamka, mimi nilienda kwa mdogo wangu wa chumbani ambao ni ana miaka 11 nikalala naye. Ndio nikamwambia kuhusu baba.
Wewe una umri gani?
Miaka 18.
Na unasoma
Nasoma.
kidato cha 4?
Ndio.
Na huyo baba yako kuna wakati huwa anakutumia SMS labda?
Hapana.
Wewe ulikuja kutoa taarifa kwa mama yako ya kwamba alikuingilia baada ya siku ngapi?
Baada ya siku 2. Ndio.
Ndio ulikuja kutoa taarifa.
Ndio. Tumeenda kupimwa kama ameniingilia. Nikakutwa nimeingiliwa. Nikakutwa nimeingiliwa. Ndio. Ujauzito sina. Magonjwa sina. Kwanza alitumia mafuta alivyolazimisha, alivyoingia chumbani alitumia mafuta. Mara ya pili hakutumia mafuta. Mara ya kwanza nilipata maumivu makali, mara ya pili sikupata maumivu makali. Yeye alinishika nguvu.
mimi tuligombana na mume wangu. Tulivyogombana basi akawa amenipiga nikapoteza fahamu. Nikapelekwa katika hospitali ya Shiri Matunda. Kufika pale, nilienda pale nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa, nikatundikiwa drip tatu. Nilipotundikiwa drip tatu pale nikaruhusiwa kwenye muda wa saa 11. Saa 11 nikaruhusiwa nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, kwa baba alikuwa anatoa tu kauli chafu barabarani, anasema mwanamke amenipa hasara ya ajabu sana, nimetoa pesa nyingi hospitalini. Basi nilivyofika pale nyumbani, kutokana huko kuanzia usiku alikuwa ameshanitishia na kusema haogopi polisi. Naona hiyo. Mimi nilivyotufika pale nyumbani basi nikaondoka. Nikaenda kwa wazazi wangu, maana matishio yalikuwa ni makubwa sana tokea jana usiku, hiyo usiku baba. Sasa hivi nina mwezi.
Una mwezi. Ripoti ya mtoto wako kudai kwamba ameingiliwa mara mbili na baba yake mzazi kwa maana ya mume wako umeipata lini?
Nilipata hiyo tarehe 15. Ndio, huwa mimi nilikuwa sina simu. Akawa ametumia simu ya kakake, maana kakake yuko Kibosho huko tuko naye. Ndio. Akasema mama kuna message epi katuma hapa, akasema baba kamuingilia. Ndio, kesho yake siku ya Jumatano Akasema hapana mama, naomba uje unichukue baba, mimi sintaweza kumvumilia tena. Hiyo siku ya Jumatano hiyo. Basi pale kwa Kyela ilikuwa ni ngumu sana. Ijumaa hiyo ndio nikashuka huku hospitali wa jamii dawati huku. Naona baada ya kufika dawati nikajieleza pale, wakasema hapana, hawezi kuamini message zilizotumwa kwenye simu, tumpigie mtoto simu afike hapa aje atoe maelezo mwenyewe. Ndio. Basi nikamtoa kijana wangu akamfuatilia, alivyomfuatilia akaja, basi mtoto akaambiwa aingie hapo, akahojiwa, akatoa maelezo. Ndio, baada ya maelezo mtoto akaambiwa utasema ukweli kama babako amekuingilia. Mtoto akasema ni kweli kabisa. Basi nikaambiwa mama, nenda na mtoto Mawenzi kule ukatoe vipimo. Baada ya kufika Mawenzi, daktari akampima, kuna kipimo nilitumwa maabara, akampima pale. Alivyompima akasema mama, siwezi nikajua huyu babake, baba wa huyu mtoto ametumia njia gani, kuna njia nyingi za kutumia, maana katika kumpima hatujaona ule nanili, hatujaona ule uteute. Kwa hiyo daktari akasema kuna njia nyingi, itakuwa kuna njia ambazo babake alizotumia mama. Basi hapo nikaambiwa niende nikampime mkojo, tumpime mimba. Nikafika maabara kule nikampima mimba, ikaonekana mimba ana. Basi pale akapewa vidonge vitatu pale kwa ajili ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Leo Jumatatu nikaambiwa nitarudi, naona hiyo akapime maambukizi. Ndio.
Alivyopima
Nilivyopima akaambiwa maambukizi ya virusi ana. Naona hiyo. Basi kuna vidonge amepewa vidonge 28 hapa na vya kuzuia mimba. Ndio. Vipimo vinasema ameingiliwa. Sasa hawezi kujua baba ametumia njia gani, kuna njia nyingi baba alizotumia. Kuna njia nyingi. Mume wangu ana miaka 60. Ndio.
anafanya shughuli gani?
Ni mkulima.
Naitwa Vicky Masawe, ni mwanaharakati na ni katibu wa SUMAJATA Moshi DC. Aha, matukio ya ukatili wa kijinsia kwenye kata yangu naweza kuambia labda katika Moshi DC ni mengi sana, yani mpaka yanakuwa ni kero. Lakini pia ona kitu kinachosababisha hizi, wakina mama unavyofukuzwa nyumbani. Hebu kama na mtoto wako, hebu usimwache, hebu jaribu kuondoka naye. Unavyoondoka, unavyomwacha ule mtoto. Maana katika kata yangu tukio la pili ambapo mama ameondoka, kaacha watoto, baba anapata ule chance ya kuingilia nani? Wale watoto. Kwa mama unavyoondoka, hebu ondoka na watoto wako. Na kitu kingine matukio kwa nini anazidi, ingawa tunapata sauti kila siku. Yaani anasema basi sheria zetu nazo ni butu. Labda tungepata katiba mpya, tupate na sheria mpya, labda kidogo ingetusaidia. Maana unashangaa watuhumiwa wengi wanapelekwa mahakamani siku kwa siku wanarudi mitaani. Kwa hiyo kidogo kwambia kwani nikipelekwa nitafanya nini? Wala tunarudi mitaani, kwa wale matendo bado yanaendelea kwa sababu bado sheria zetu ni kama ni butu, hazina makali. Labda sheria zingebadilishwa, kwanza mtuhumiwa anayofanya kitendo asipate kusiwe na dhamana, alafu pia haya matukio ya ukatili hayana sheria. Sheria inayotumika ni ile ya makosa ya jinai. Hebu serikali ingepanga haya matukio ya ukatili yawe na sheria yake inayojitegemea, isiwe katika makosa ya jinai. Makosa ya jinai mtu ule anapata dhamana. Kitu cha kwanza.